Naam, tukigura masala ya siasa tuzamie hili ambapo takwimu zinaonyesha kwamba Afrika imesalia nyuma kimaendeleo na juhudi zaidi zinahitajika ili kuendana na mabara mengine ambayo yamejiendeleza. Akizungumza kwenye kongamano linaloendelea kwa siku tatu hapa jijini Nairobi, maarufu kama Wanawake katika Teknolojia na Ubunifu wa Afrika, mkurugenzi mkuu wa kongamano hilo Eunice Fullman amesema kwamba idara hiyo inawapiga jeki wanafunzi kadhaa kwa kuwapa ufadhili wa masomo ya chuo kikuu.
We select Kenya as a gateway to the East African. Today we are here exhibiting building materials, EV car, China, and also electronics and consumer items. We're expecting that Kenya middle class and SME company can be trading with our platform.
We come to such kind of exhibition, we want to go his way. You have our artisan or local Juakali looking at what has been brought in, especially from outside, and seeing how do we still achieve the same using local available resources. This is the only way that we can grow our manufacturing sector in this country.
The reason why we exist as Women in Tech and Innovation Africa is to create more platforms and opportunities for exposure. And I've seen what exposure can do. I've traveled to countries like Estonia, where they got their independence very recently, and in a matter of time, they are the top at tech and innovation.
Africa, we really need to raise up and advocate for more girls, more women to pursue these subjects in school, because it's only through technology we can actually raise as a society.
Na wadau wa elimu nchini wameelezea wasiwasi wao kuhusu